Mkwaju Swahili. Naam, nchini Tanzania wakili mmoja Albert Msando ameachiwa huru kwa dhamana baada ya kushikiliwa na polisi kwa kosa la kutoa kauli za uchochezi dhidi ya serikali juu ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa upande mwingine, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Freeman Mbowe amezungumzia kuhusu njia anazodhani zinatakiwa kufuatwa ili kupambana na ugonjwa huo nchini Tanzania. Tuungane sasa na mwandishi wetu Abubakar Famau yuko mjini Dodoma akifuatilia kwa karibu yanayotokea nchini Tanzania. Abu, kwanza kabisa kuna namba zozote mpya leo zimetangazwa?
Zile ambazo zimetangazwa jana kwamba mpaka sasa hivi maambukizi ambayo yanajulikana rasmi na yaliyotangazwa na serikali ni 480.
Naam, tukirejea katika swala la Albert Msando, huyu wakili ambaye amekamatwa mjini Arusha na kuachiliwa kwa dhamana, ni swala gani hasa ambalo lilisababishwa yeye kukamatwa, uchochezi huo unaotajwa?
Naam, mpaka sasa bado haijafahamika ni sababu gani kuu hasa ambazo zimefanya amekamatwa, lakini inasemekana ni sababu za uchochezi, lakini tayari fununu ambazo zipo na hisia za watu wengi sana ni kwamba Albert Msando awali alisambaza video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akitoa vifaa vya COVID kama vile mabarakoa, lakini akitilia msisitizo akiwaambia watu kwamba hili janga ni kubwa na hili tatizo ni kubwa na lipo, na inaonekana kwamba inawezekana ikawa hiyo ndio sababu kubwa ya yeye kukamatwa. Kwa sababu moja kuu nchini Tanzania, Salim, utaratibu uliopo ni kwamba ni viongozi watatu tu ambao wanatakiwa kutoa taarifa rasmi za janga hili la COVID-19. Ni rais wa nchi, Rais John Pombe Magufuli, waziri mkuu wake na waziri wa afya vile vile.
Naam, kiongozi mkuu wa upinzani Freeman Mbowe ametoa mapendekezo jana kuhusiana na kukabiliana na corona. Watu wanazungumziaje kuhusiana na mikakati hiyo ya kwake na mikakati ambayo iko hivi sasa?
Naam, hotuba ya mwenyekiti Freeman Mbowe ama kiongozi wa upinzani nchini Tanzania jana imeibua maswali mingi na mjadala vile vile katika mitandao ya kijamii. Na Freeman miongoni mwa mambo ambayo ameyapendekeza ni msururu wa mambo mingi sana, lakini kwa uchache tu, kwanza ametoa ushauri kwa serikali ya Tanzania kwamba ikiwezekana iwasiliane na nchi nyingine ili kuweza kutumia wataalamu wao na vile vile kuitaka serikali kufanya vipimo, yani massive testing, lakini kuwe na bajeti maalum ambayo itaweza kukidhi mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa janga hili la corona. Kwa hiyo wapo watu wamejadili kwa njia mbalimbali katika mitandao ya kijamii, wengine wakiunga mkono, wengine wakibeza, wakimuona kwamba kama vile hatua ambazo zinachukuliwa na serikali sasa hivi zinatosha, lakini wengine wakiunga mkono, wakiona kwamba bado kunahitajika hatua zaidi kwa upande wa serikali.
Naam. Abubakar Famau, moja kwa moja.